Oh, basi tunaenda kuianza movie yetu. Basi kuna hao mabidada wawili ambao basi walikuwa wanaenjoy zao hapa, lakini walikuwa wanamsumbua jamaa ambaye alikuwa kwenye chumba la pembeni, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanashare apartment. Lakini huyu dada wetu basi alikuwa anafanya makusudi, kwa sababu kuna kitu ambacho jamaa pia alikuwa amemfanyia. Basi huyu dada alikuwa anafanya makusudi ili aweze kulipisha kitu ambacho alikuwa amefanywa na huyu jamaa. Basi ni watu ambao wanashare apartment, lakini ni watu ambao huwa hawaelewani. Lakini unaambiwa kwamba kila mara watu tunaambiwa kwamba basi mahali ambapo kuna chuki ndo mahali ambapo huwa kunatokea mahusiano ama mapenzi. Basi hawa watu ambao walikuwa wanachukiana, basi baadaye kuna tukio ambalo lilienda likatokea katikati yao. Basi na baada ya hilo tukio kutokea, basi wakakuja wakajikuta kwamba wameweza kuwa kwenye mahusiano. Basi wacha tuende kupata story yetu. Basi na kama ndo mara kwa kwanza kupatana na hii channel, usisahau kushare, kusubscribe na comment, utakometisha sana sana. Basi tufollow kama KinjaJustin TV, utakuwa umetisha kinoma noma sana. Basi na big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka Tanzania, Kenya, Burundi, Mombasa, Uganda, kila mahali. Big up sana na muendelee kutufuatilia, muendelee kutusupport, muendelee kututia nguvu. Na kama unatufuatilia ukiwa YouTube, basi usisahau pia kupita pale TikTok, na kama unatufuatilia ukiwa TikTok, basi usisahau pia kupita pale YouTube. Na kama kuna kitu ambacho unaweza tamani kushare na sisi, basi usisahau pia kutuandikia. Basi wacha tuende kuendelea na story yetu yote mzima. Basi tunaenda kuanzia mahali ambapo kuna hao mabidada wawili. Basi ni mabidada ambayo mmoja anaenda kwa jina la Madi, basi na mwingine shogake anaenda kwa jina la Shola. Basi ni mabidada ambao walikuwa wameshibana. Basi alikuwa anamwambia rafiki yake kwamba basi yeye ni mtu ambaye huwa ametoka zake kwenye nchi za mbali, basi na alikuwa na date zake na wababa, kwa sababu basi vijana kuna kitu ambacho huwa wanampea. Basi ndio maana yeye ni mtu ambaye huwa anapenda sana kuwa kwenye mahusiano na wababa, kwa sababu basi akidate na wababa basi huwa wanampea kila kitu ambacho anachohitaji. Lakini alikuwa anamfahamisha shoga yake kwamba basi alikuwa anajiandaa kwenda kuchukua apartment mahali, kwa sababu alikuwa anataka aanze kuishi peke yake ili akuwe na enjoy maisha yake, kwa sababu kuna watu ambao huwa wanamsupport. Basi ndio maana haitakuwa issue sana kwake kuweza kuishi peke yake. Basi na movie inatupeleka huko upande wa pili kwa majamaa wawili ambao walikuwa marafiki. Basi kazi yao ilikuwa ni kubeti, hiyo ndo kazi ambao walikuwa wanaifanya wao. Basi hapa walikuwa wameshaikelea mikika, basi na walikuwa wanajaribu kuangalia kama ilikuwa imetiki, lakini ni marafiki ambao basi wameshibana sana, basi ni marafiki ambao wanakubaliana kinoma sana. Basi ndio maana hapa walikuwa wamekaa zao wanajadiliana kwamba basi ni mkeka gani ambao wanaweza ekelea ili iweze kushinda. Basi na huku upande wa pili kwa mabidada wao walikuwa pia bidada wetu Madi akapigiwa simu na wakala ambaye alikuwa anamtafutia nyumba ama apartment na kumfahamisha kwamba kuna mahali ambapo amepata apartment, basi itabidi bidada wetu aweze kwenda kuangalia. Basi akamfahamisha kwamba ataweza kufika huko baada ya masaa kama 5. Basi huyo wakala akamfahamisha kwamba haina shida, basi akampea address ya mahali ambapo bidada wetu ataenda kuangalia hiyo apartment. Basi baadaye akaanza kumfahamisha rafiki yake kwamba basi itabidi kwenda kuja kumwangalia. Basi huku upande wa pili kwa jamaa wetu ambaye anaenda kwa jina la Jesse, basi ni jamaa ambaye ni wakishua sana. Basi alikuwa anaongea hapa na wakala, alikuwa anamfahamisha kwamba kuna bidada ambaye anafaa kuja kuangalia nyumba saa hii. Basi jamaa wetu alikuwa anaongea na wakala kwa nini hakumfahamisha mapema ili aweze kujiandaa, kwa sababu alikuwa hajajiandaa kushare na mtu ya apartment. Lakini wakala akamfahamisha kwamba asijali, kwamba huyo bidada ni mtu ambaye pia ametulia, basi na wataweza kuelewana. Basi baadaye bidada wetu Madi alikuwa anaingia pia, kwa sababu alikuwa ameshaelekezwa mahali ambapo apartment ilikuwa. Basi jamaa wetu akamwona kwamba ni bidada ambaye alikuwa akishua sana, basi na alikuwa mrembo, ingawaje bidada wetu alikuwa na pigo ambazo hazikukwaza level ya jamaa wetu, lakini jamaa wetu akaona haina noma. Basi bidada wetu akaenda kuonyesha apartment vile ambavyo inavyokaa, lakini jamaa wetu pia alikuwa anajaribu kumringia bidada wetu na kumfahamisha kwamba basi itabidi wote wakuwe na share pesa ili wakuwe naweza kulipia hii apartment. Lakini bidada wetu anamfahamisha kwamba yeye basi ako na kila kitu, basi naoni kama wanaweza share na jamaa wetu. Lakini jamaa wetu anamfahamisha kwamba yeye asijali, basi watakuwa na share apartment. Wakala ndo anamfahamisha kwamba basi ndo mtu ambaye anaishi hapa, basi ndo mtu ambaye mtakuwa na share na yeye. Basi bidada wetu anamfahamisha kwamba unaangalia, mimi ni mtu ambaye anaendesha gari langu la kifahari, lakini jamaa wetu anamfahamisha kwamba kuendesha gari haimaanishi kwamba utaniongelesha vile ambavyo unataka, kwa sababu mimi ndo mtu ambaye utakaye share na mimi ile apartment. Lakini wakala akakuja kumuongelesha bidada wetu na kumfahamisha kwamba basi ndo mtu ambaye mtakuwa na share na apartment, basi itabidi muweze kuelewana na muweze kuacha ugomvi ili muweze kuishi pamoja. Lakini ni watu ambao hiyo ndio siku yao ya kwanza kupatana, lakini wanajikuta kwamba basi damu zao hazijaingiana. Na baadaye bidada wetu akarudi.
Kwa rafiki yake na kuja kumfahamisha kwamba basi ameangalia apartment ambayo ameenda kuonyeshwa, basi ilikuwa ni kali sana, lakini kuna jamaa ambaye alikuwa basi anamuuzi, basi na jamaa ambaye alikuwa na mdomo sana, lakini basi anatamani sana bidada wetu Shola kwenda kuja kumtembelea huko mahali ambapo atakapohamia. Basi Shola akamfahamisha kwamba basi ni rafiki yake, basi na hawezi kataa kwenda kumsalimia kule mahali ambapo atakapohamia. Basi bidada wetu Madi likafika siku ambayo alikuwa anafaa kuhamia mahali ambapo alikuwa ameshalipia kwenye apartment. Basi na leo ndio ilikuwa siku rasmi ambayo bidada wetu Madi alikuwa anahamia nyumbani kwake. Basi baadaye akaanza kuangalia vile ambavyo mjengo uliko, basi na akaanza kujiambia kwamba mjengo basi ni safi sana, basi na anahisi kwamba itamfaa. Lakini huku upande wa pili kwa jamaa wetu Jesse, basi leo alikuwa ameshinda pesa nyingi sana huko kwa mahali ambapo huwa alikuwa anaekelea mikeka. Basi walikuwa na rafiki yake, basi na leo walikuwa wanasherehekea kwa sababu wamefanikiwa kushinda pesa ambazo walikuwa hawajaishinda kwa beti. Basi hapo hapo bidada wetu alikuwa anasikia hizo kelele ambazo jamaa wetu alikuwa anazipiga pamoja na rafiki yake, lakini wao walikuwa hawajaacha. Basi bidada wetu ikabidi aende kumgongea na kumfahamisha kwamba basi hizo kelele ambazo anazofanya, basi bidada wetu anashindwa kufanya vitu zake za muhimu kwa sababu ya kelele ambazo jamaa wetu Jesse anapiga pamoja na jamaa wake ambaye anaenda kwa jina la Malvin. Basi jamaa wetu akarudi zake ndani kwenda kuendelesha kuongea na rafiki yake, lakini bidada wetu akaendelea kuwapigia kelele. Basi na siku ya kesho wakati bidada wetu alipatana na rafiki yake akamfahamisha kwamba basi hapo mjengoni kwake huyo rafiki, huyo mtu ambaye wanashare na yeye nyumba, huyo neiba wake, basi jana alileta rafiki yake, basi na wakampigia makelele. Basi anataka pia mchukue bidada yetu Shola waweze kurudi na yeye hapo kwenye apartment, pia wao waende kumlipizia kitu ambacho jamaa wetu aliweza kumfanyia. Basi bidada wetu Shola pia akamwambia bidada wetu Madi kwamba asijali kwamba na siku ya kesho basi watenda pia kumpigia kelele kama vile ambavyo walivyomsumbua jana. Basi na wakakuja wakaanza kumpigia jamaa wetu kelele. Basi walikuwa wanaochi movie, lakini utafikiria ni kwamba wanaochi ball wakiwa mafans wa Man U pamoja na mafans wa Arsenal. Basi walikuwa wanapiga kelele hadi jamaa wetu kabidi akuje kuangalia na kuwauliza kwamba ni kitu gani ambacho kinachoendelea, mbona wanampigia kelele. Lakini bidada wetu Magdi alikuwa shughuliki na vitu ambazo jamaa wetu alikuwa anaongea, kwa sababu jamaa wetu ndio mtu ambaye aliyeanzisha hizi vitu, basi yeye ameamua kumwendelezea. Basi jamaa wetu alikuwa anaumwa sana kwa sababu alikuwa anashindwa kufocus na vitu ambazo alizokuwa anazifanya. Hata wakati alienda chumbani kwake, basi bidada wetu bado akaendelea kupiga makelele kwa sababu walikuwa wamlipisha jamaa wetu kitu ambacho alichokuwa amemfanyia jana. Hata wakati walienda bado kulala hawakuacha kupiga makelele. Basi bidada wetu akakuwa anagonga gonga mlango wakati jamaa wetu analala, anashtuka kwa sababu kelele ambazo bidada wetu alikuwa anazipiga pamoja na rafiki yake basi hazikukuwa za kawaida. Hatimaye jamaa wetu siku ya kesho akampata bidada wetu alikuwa anaandaa chakula, basi akamuuliza kwa nini jana walikuwa wanampigia makelele, lakini akamfahamisha kwamba usisahau kwamba wewe ndio mtu ambaye uliyekuwa umeanza kupiga hizo makelele, basi mimi nimefanya tu kuendeleza kitu ambacho ulichokuwa umekianza. Basi ni watu ambao wanabishana sana, basi wao waelewani, ingawaje wanashare apartment, lakini ni watu ambao huwa hawaelewani hata kidogo. Basi jamaa wetu akachukua zake soda, na siku ya kesho basi rafiki yake na jamaa wetu Jesse basi alikuwa amekuja kumtembelea. Basi na ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kupatana na bidada wetu Magdi. Basi wakati jamaa wetu Malvin alimuona bidada wetu, basi akajikuta kwamba ametokea kuvutiwa na yeye sana sana sana. Basi baadaye akamfuata rafiki yake na kwenda kumfahamisha kwamba huyo bidada ambaye mnayeshare na yeye apartment, basi akamfahamisha kwamba ametokea kumuelewa huyo bidada, basi na anaweza tamani wakuwe na huyo bidada kwenye mahusiano. Lakini jamaa wetu akamfahamisha kwamba yeye anamchukia sana huyo bidada, basi ingawaje wanashare apartment, lakini bidada ambaye huwa ni msumbufu, basi ndio maana jamaa wetu Jesse huwa hampendi. Lakini Malvin akamfahamisha jamaa wetu kwamba yeye ametokea kumuelewa sana huyo bidada, basi na amesha mpenda. Huku upande wa pili kwa bidada wetu Shola pia pamoja na rafiki yake Magdi, basi pia alikuwa anamfahamisha Magdi kwamba yeye anakuanga amemuelewa sana jamaa wetu Jesse, ingawaje Jesse hajawahi notice kama bidada wetu anakuanga amemuelewa. Basi na baadaye bidada wetu akafunga safari hadi mahali ambapo jamaa wetu alikuwa, basi na akaanza kumfahamisha kwamba basi wakati lakini alikuwa anamuongelesha jamaa wetu, anamuongelesha ni kama hataki. Basi na baadaye bidada wetu akaenda zao kutembea pamoja na rafiki yake, wakamwacha jamaa wetu Jesse pamoja na rafiki yake Malvin. Walikuwa wao bado wanaendelea kuekelea mikeka. Lakini wakati bidada wetu alirudi siku ya leo alikuwa amefanyikiwa kupata mbaba ambaye alimpewa, basi alimpea pesa ambazo zilikuwa pesa nyingi sana. Basi bidada wetu hadi alikuwa ana enjoy kwa sababu leo ameingiza mtaji ambao si wa kawaida. Basi Tokea wakati ambapo alianzaka kudate na wababa, basi alikuwa hajawahi ingiza pesa nyingi kama ambazo ameingiza siku ya leo. Lakini wakati alienda jikoni akapata kwamba jamaa wetu alikuwa ametumia jiko lakini hakusafisha. Basi akaanza kupiga makelele na kumfahamisha jamaa wetu kwamba kwa nini hakusafisha jiko na yeye ndio mtu ambaye aliyetumia jiko mtu wa mwisho. Lakini jamaa wetu anamfahamisha kwamba basi si yeye, na hata kama ni yeye basi bidada wetu yeye ndo mwanamke, yeye ndo anafaa kusafisha jikoni. Lakini bidada wetu anamfahamisha kwamba basi akae hapo na asafishe kwa sababu yeye ndo mtu ambaye aliyetumia jiko mtu wa mwisho. Basi jamaa wetu hakuwa na namna kwa sababu wanashare nyumba pamoja. Basi na siku ya kesho jamaa wetu Malvin ambaye ni rafiki yake na jamaa wetu Jesse, basi akafunga safari hadi kwa bidada wetu Magdi. Basi na akamfahamisha kwamba basi anakuanga amemuelewa sana bidada wetu, lakini alimchekelea sana kwa sababu bidada wetu anaona kwamba huyu mtu si wa level zake. Basi jamaa wetu hicho kitu kilimuuma sana kwa sababu amejaribu kumapproach bidada wetu Magdi lakini amemkataa. Lakini jamaa wetu pia alikasirika jamaa wetu Jesse kwa sababu jamaa wetu Malvin alikuja akakopa pesa kwake. Basi alikuwa amemfahamisha kwamba kuna kitu ambacho alikuwa anataka enda kufanya, lakini kumbe alikuwa anaenda kumnunulia bidada wetu Magdi zawadi. Basi hicho kitu kilimuuma sana jamaa wetu Jesse kwa sababu alikuwa amemkopa jamaa wetu Malvin pesa, lakini jamaa wetu akaenda kumbaia ama Magdi zawadi, na ingawaje alienda kumbaia zawadi, lakini bidada wetu bado amemchomolea, basi hajamkubalia. Basi walikuwa wanabishana, lakini kumbe wakati walikuwa wanaongea hizi story zote, basi bidada wetu alikuwa hapo nje na alikuwa anawasikia kitu ambacho walichokuwa wanaongea. Basi na jamaa wetu akakuja akakaa hapa kwa sababu alikuwa ameshaboeka na jamaa wetu Malvin, kwa sababu jamaa wetu Malvin basi alimdanganya. Hapo hapo bidada wetu Shola pia akakuja akaanza pia kumwambia jamaa wetu kwamba basi anamtaka waweze kuwa naye kwenye mapenzi kwa sababu yeye anatokeanga sana kumuelewa jamaa wetu Jesse. Lakini Jesse akamfahamisha kwamba basi akuje kuangalia mtu ambaye basi alikuwa amekuja kumwangalia, basi naweze kuachana na yeye. Basi bidada wetu Shola akaenda kumwangalia Magdi kwa sababu yeye kukuja hapa mjengoni hakuwa amekuja kumwangalia jamaa wetu, basi ndio maana jamaa wetu aliamua kumchomolea. Basi bidada wetu Magdi pia alikuwa anamfahamisha rafiki yake kwamba basi yeye siku ya leo ameweza kuingiza pesa mzuri, basi lakini Shola yeye kila mara alikuwa anamfikiria sana jamaa wetu. Basi na alikuwa anamuelezea Magdi kwamba yeye anakuanga amemuelewa sana jamaa wetu Jesse, ingawaje Jesse basi hajawahi notice kama anakuanga amempenda, lakini Magdi akamfahamisha kwamba basi Jesse ni mjinga tu, basi na asiweze kumpenda ama kumufikiria kwa sababu Jesse ni mjinga ambaye huwa haelewi kitu ambacho anachofanya. Lakini Jesse kwa upande wa pili alikuwa anamfahamisha Malvin kwamba alimpea pesa yake yote ambayo alikuwa nayo, basi na jamaa wetu sasa hana hata pesa ya kuweza kununua chakula kwa sababu anategea mkeka ambazo alikuwa ameweka ili aweze kupata kitu chochote, lakini pesa ambayo alikuwa nayo akampea Malvin, na kumbe Malvin alienda kumnunulia bidada wetu zawadi. Basi wakati wanaongea, basi bidada wetu Magdi basi alikuwa hapo nje na alikuwa anasikiza kila kitu ambacho walichokuwa wanaongea. Basi na wakati walipatana tena na bidada wetu, basi wao kila siku ni kuzozana kwa sababu ni watu ambao hawajaielewana hata siku moja. Basi bidada wetu alikuwa anamfahamisha Jesse kwamba kwa nini aliacha funguo nje, lakini Jesse anamfahamisha kwamba basi ameshajua yeye ni mtu ambaye huwa anachelewa, basi ndio maana huwa anaacha kifunguo hapo kwenye mlango ili bidada wetu akiweza kurudi basi aweze kuingia. Lakini Magdi anamfahamisha kwamba hafai kuacha kifunguo hapo nje. Basi siku ya kesho tena Malvin hakutosheka na majibu ambayo alikuwa amepewa na bidada wetu Magdi. Basi tena siku ya kesho akakuja akamnunulia zawadi na pesa ambayo tena amepewa na jamaa wetu Jesse. Basi akamfahamisha kwamba anampenda sana bidada wetu Magdi. Basi alikuwa ametokea sana kumuelewa, basi anatamani sana waweze kuwa kwenye mahusiano, lakini Magdi akamwambia kwamba basi yeye ni mtu ambaye si type yake, basi na hata siku moja hawezi kukua kwenye mahusiano pamoja kwa sababu jamaa wetu Jesse ni mtu ambaye hana kitu, basi na hakuna kitu ambacho anaweza mpea bidada wetu Magdi. Basi Magdi akaamua kumchomolea jamaa wetu. Basi ingawaje Malvin bado alikuwa haamini kama bidada wetu ameweza kumkataa, basi alikuwa anaamini kwamba wanaweza kuwa kwenye mahusiano, lakini Magdi akaamua zake kuenda zake. Basi na baadaye Jesse akakuja pia kumfokea tena jamaa wake, kumfahamisha kwamba basi yeye anamkopa pesa, lakini jamaa wetu anaenda kununua mazawadi kuliko aweze kununua chakula ambayo anaweza kula. Basi jamaa wetu alikuwa anateta kwa sababu alikuwa hana tena pesa ambayo atakayokula hadi siku ambayo atakayobahatika tena mkeka zake kufanyikiwa, kwa sababu ni watu ambao wanategemea mkeka peke yake, basi hakuna kazi yoyote huwa ambayo wanayoifanya, basi ndio maana huwa wanategemea kubet peke yake. Basi alikuwa anamfahamisha jamaa wetu Malvin kwamba amefanya kitu ambacho si poa. Kumbe dada wetu alikuwa anawasikiza kitu ambacho walichokuwa wanakiongea, basi akajua kwamba jamaa wetu ingawaje makelele ambazo anapiga, lakini jamaa wetu hana cha Ya kuweza kukula siku ya leo. Basi bidada wetu Magdi wakati alikuja kupata chakula, basi akaweza kumfahamisha jamaa wetu kwamba kuna chakula ambalo amemwekea hapo na aweze kukaa kule na asiweze kumuongelesha story mingi. Basi jamaa wetu alikuwa haamini ama alikuwa anafikiria kwamba bidada wetu kuna kitu ambacho anaweza kuwa ameweka, lakini akamfahamisha kwamba hakuna kitu ambacho ameweka na kwamba alisikia maongezi ambao waliokuwa wanaiongea, basi ndio maana ameamua kumpea siku ya leo chakula. Basi jamaa wetu ikabidi aanze kuchukua hicho chakula na aanze kukula. Basi baadaye akakuja kuongea tena na jamaa wake na kumfahamisha kwamba kitu ambacho alichokifanya si kitu sahihi. Basi na siku ya leo wakati jamaa wetu alirudi, akaamua kumshukuru bidada wetu kwa sababu basi leo bidada wetu alimsaidia. Basi na bidada wetu akamwambia kwamba asijali, kwamba ni kawaida, basi na hayo ndo maisha ambayo maneighbors wanastar wanafaa kuyaishi. Basi jamaa wetu akaona kwamba kitu ambacho bidada wetu amekifanya basi ni kitu ambacho ni cha busara sana. Basi ikabidi aanze kutulia na asikuwe anamuongelesha tena bidada wetu vibaya. Basi na wakati alifika tena huku chumbani akaanza kujifikiria kwamba kunaweza kuwa uwezekano kwamba pia yeye aweze kumwandalia bidada wetu chakula siku ya kesho ili waweze kupata chakula kwa pamoja, kwa sababu aliona kwamba bidada wetu basi ameweza kumsaidia. Basi na baadaye akakuja kumfuata bidada wetu hadi chumbani kwake wakati alikuwa anajiandaa zake kwenda mahali ambapo wanazoea kwenda, mahali ambapo ni kwa wababa wake. Basi baadaye akakuja kumfahamisha bidada wetu kwamba alikuwa anataka waweze kuongea, lakini bidada wetu akamfahamisha kwamba basi yeye alikuwa anajiandaa kwenda mahali kwa sababu sasa ana muda, basi wataweza kuongea muda ambao utakao kuja. Basi jamaa wetu akaanza kuona kwamba basi ameshamuelewa bidada, basi akaanza kumfuatilia bidada wetu. Basi hata kama jamaa wetu alikuwa amekaa peke yake, lakini macho yake yote alikuwa anamwangalia bidada wetu kama amerudi. Basi na siku ya leo kuna mwamba ambao walikuwa wamemtimbia bidada wetu Magdi. Basi walikuwa wanamfahamisha kwamba wanataka kumuibia, lakini jamaa wetu akatokelezea, basi na akaweza kumsaidia bidada wetu. Basi na baada ya kumsaidia bidada wetu akaweza kukimbiza hao wauni ambao walikuwa wanataka kumuibia bidada wetu Magdi, kwa sababu jamaa wetu alikuwa karibu. Basi ndio maana aliweza kutokelezea mapema na kuweza kumsaidia bidada wetu. Basi baadaye ikabidi aweze kumchukua bidada wetu na aweze kumpeleka hadi nyumbani ambapo walikuwa wanaishi, ukizingatia kwamba wanashare apartment pamoja, basi ilikuwa rahisi sana kwa wao kuweza kuenda. Basi ikabidi aanze kumunyorosha bidada wetu kwa sababu alikuwa amepikwa na hao majamaa. Basi ikabidi aweze kumnyanyua bidada wetu na kuweza kumpeleka hadi chumbani kwake. Basi na baada ya bidada wetu kujisikia, akakuja akagundua kwamba jamaa wetu alikuwa amelala hapo chumbani kwake. Basi ikabidi aweze kumwamsha na kumfahamisha kwamba basi kwa saa hii ako salama, basi jamaa wetu anaweza enda kupumzika. Basi na kutokea hiyo siku basi wakakaa watu ambao walikuwa karibu sana, basi wakaanza kupiga story pamoja. Basi wakasahau kwamba ni watu ambao walikuwa maadui kwa muda mrefu sana. Basi hawezi amini kama hawa ndio watu ambao walikuwa hawezi kaa mahali pamoja. Basi hawa ndio watu ambao walikuwa hawezi piga story pamoja, lakini hawa ndio watu ambao wameshakuwa karibu. Basi sasa hii wameshaanza kuelewana, hata kila kitu huwa wanafanya pamoja kwenye mjengo. Hata bidada wetu wakati anaenda kulala, lakini akili zake zote alikuwa anamfikiria sana jamaa wetu. Hata jamaa wetu pia anakuwa anakuja ku confirm kama bidada wetu ameshapata usingizi, ili jamaa wetu pia aweze kwenda kupumzika. Basi na kwa mara ghafla siku ya leo walikuwa wametoka zao kufanya mazoezi, basi walikuwa wamebebana, na mara ghafla wakapata bidada wetu Shola kwamba alikuwa ameshafika na alikuwa anawasubiria hapa ndani. Basi bidada wetu Shola alishtuka sana kwa sababu alikuwa anaamini kwamba bidada wetu Magdi basi alikuwa anamchukia sana jamaa wetu Jesse. Kumbe bidada wetu kwa muda kama na huu basi sasa hivi ameshakuwa kwenye mahusiano pamoja na jamaa wetu Jesse. Basi baadaye alikuja kumchana rafiki yake na kumfahamisha kwamba basi sasa hataki urafiki na yeye kwa sababu ni mtu ambaye ni msaliti, kwa sababu alikuwa anajua kwamba bidada wetu Shola alikuwa anampenda jamaa wetu Jesse, lakini Magdi ameamua kuingia na Jesse kwenye mahusiano ingawaje anajua kwamba yeye anampenda. Na kwa upande wa pili pia Malvin pia alikuja kumchana Jesse na kumfahamisha kwamba basi Jesse alikuwa anajua kwamba jamaa wetu basi Malvin alikuwa anampenda sana bidada wetu Magdi, lakini jamaa wetu yeye ameingia kwenye mahusiano na Magdi. Basi hapo hapo ugomvi ukaibuka, basi na wakaanza kuchapana, na baada ya kuchapana basi bidada wetu Magdi akaanza kusikia makelele huku upande wa juu ya watu ambao wanaopigana. Basi ikabidi bidada wetu aweze kuja kuangalia ni kitu gani ambacho kinachoendelea. Basi akaweza kuamulia huo ugomvi. Basi na baada ya kuamulia huo ugomvi, basi jamaa wetu Malvin akaweza kumchana jamaa wake kwamba basi wakuwe ni kama hawajawahi juana, lakini sioni kama ni watu ambao wako na kosa, kwa sababu wao walikuwa wapendi watu ambao walikuwa wanawapenda. Basi baadaye wakakaa na wakaweza kuyaongea na kuyamaliza na kufahamishana kwamba Basi kama wanapendana itabidi waweze kukua kwenye mahusiano, basi na waweze kusahau kitu ambacho kimeendelea, kwa sababu wao wameshapendana. Basi na kama wao walikuwa wanapendwa na wao marafiki zao, basi hayo wataenda kuyajulia na huko mbele. Basi baadaye wakaingia kwenye mahusiano, basi na wakakaa watu ambao walikuwa wanaelewana sana. Basi na jamaa wetu akakuwa anatumia muda mwingi sana pamoja na dada wetu Magdi. Basi Magdi pia ikabidi aanze kumwambia jamaa wetu ukweli kwamba yeye ni mtu ambaye alikuwa anajuza kwa baba, lakini kwa sababu basi ameshampenda jamaa wetu, basi na ameamua kutulia na jamaa wetu. Pia jamaa wetu akamfahamisha kwamba basi sasa anafaa auze hiyo gari ambayo alikuwa anaitembelea na aweze kufanya biashara ambayo inaweza waingizia mtaji hapo mbele. Basi na wakianza kuingiza pesa mzuri, basi dada wetu anaweza amua kununua gari lingine baada ya wao kujipata pia kimaisha. Basi hayo ilikuwa ni maongezi ya jamaa wetu ambayo alikuwa anaongea pamoja na dada wetu Magdi. Basi na Magdi akaona kwamba jamaa wetu ameongea point ambalo lilikuwa la msingi sana, basi na ni kitu ambacho kinaweza wasaidia huko mbele na waweze kufanya pia maisha yao kama kapo ambayo inayopendana na kuaminiana. Basi na yeye jamaa wetu akaamua kumnyanyua bidada wetu ili aweze kumpandisha huko juu, ili aweze kumpelekea moto, kwa sababu sasa hii ni watu ambao wako kwenye mahusiano basi na wanapendana. Basi na ndio utakuwa mwisho wa simulia yetu. Basi usisahau kuacha comment yako, usisahau kushare. Basi na wacha tupatane next. Ciao.